Wimbo wa Diamond Platnumz pamoja na Jux, of course ni ngoma ya Jux ambayo alimshirikisha Diamond Platnumz, inajulikana kama Enjoy. Ni moja kati ya ngoma nzuri sana ambayo imeachika hivi majuzi, miezi kama miwili hivi imekatika toka kuachika kwa ngoma hii. Lakini design kama ya masaibu ya ngoma hii yanazidi kuongezeka. Unakumbuka msanii kutoka Kongo ambaye anajulikana kama Sapologuano. Sapologuano alihusika kushusha audio na kuiondoa kwenye mtandao wa YouTube, na alikuwa anatoa madai kwamba Jux ametumia vionjo vya ngoma yake ambaye alishai kumtumiaga kipindi cha zamani kwa kutaka wafanye collab, lakini design kama ambaye Jux aliamua kupita na idea na kupita na melodies pia za ngoma yake na kutengeneza hii kazi ya Enjoy ambayo alimshirikisha Diamond Platnumz. Sasa huyu dogo ambaye anajulikana kama Sapologuano, design kama alikuwa amemind mwenyewe, kwa kauli yake alisema kwamba alijaribu kumcheki Jux ili waweze kuiweka sawa, lakini Jux kama alimpotezea fulani hivi. Sasa alichokifanya yeye, aliamua kwenda YouTube na kuweza kuripoti ngoma na ikaweza kufungiwa. Baada ya muda kidogo, design kama walijaribu kunyosha mambo na management ya Jux, lakini ngoma ikarudi. Nakumbuka nazungumzia audio ya ngoma ya Enjoy. Sasa baada ya muda tena mwamba akaja akaishusha video mzee, lakini wakayaweka sawa, sijui kama waliweka sawa, lakini mwisho wa siku ni kwamba walikuja kaongea mambo yakakaa vizuri, video ikarudi. Sasa unaambia kwamba kwa mara nyingine tena, au sio bana? Sapologuano kaja tena na ameamua kuishusha video hiyo ya Enjoy ya Diamond pamoja na Jux, na sasa hivi ukipita kwenye mtandao wa YouTube bado unaambia kwamba video is not available. Na wanasema kwamba this video is no longer available due to copyright claim by Sapologuano Odenams. Huyo mshikaji ambaye alihusika kushusha video ya kwanza ndio kaja tena amefanya hivyo. So Sapologuano anatokea Kongo na mpaka sasa hivi sijui hii story itakuja kuishaisha vipi, maana kama ameshafanya hivi mara ya tatu, design kama ambaye Jux hajashughulikia madai ambayo hudogo alikuwa anayasema. Mtazamo wako ni upi? Drop kwenye comment section, twende sawa.